Hi, this time it's your teacher here. I'm Teacher Othman. Alright, this one is relative adverbs. Okay, tulishakusha kusoma relative pronouns the previous topic there. The last topic was relative pronouns, but today this one is a relative adverbs, vielezi vihusishi. So today tunakwenda kuviangalia relative adverbs. There are three relative adverbs. The relative adverbs ziko three na kazi yake is to connect two sentences and more. So zinatumika kuunganisha sentence, matumizi yake kama vile tulivyojifunza katika relative pronouns. Let's look how it's used, how they are used. We use where, tunatumia where for place, katika maeneo au sehemu. For place, katika maeneo au sehemu. The meaning of where means mahala ambapo au sehemu ambayo. Mahala ambapo au sehemu ambayo. We use when for time, tunatumia when kwa muda. The meaning of when means muda ambao au wakati ambao. Muda ambao au wakati ambao. So we use why for the reasons. We use why for the reasons. Tunatumia why kwa sababu. Why kwa sababu. So why means sababu ambayo. Alright. Tunakwenda kuangalia kimoja kimoja kama tulivyoangalia relative pronouns. So tutaanza na where. Where means say for the place. Where is used for the place. Mahali ambapo au sehemu ambayo. So this one is where. Mahali ambapo au sehemu ambayo. Nakwenda kuangalia where jinsi ya kutumia katika sentensi zetu. So where is used for the place. Natumia kwenye sehemu. Is used for the place, katika mahara, sehemu, sehemu ambayo au mahara ambayo. Let's check our sentence number one. In Dar es Salaam city where I was born. Katika mji wa Dar es Salaam, where ndio ambapo, mahara ambapo, right? In Dar es Salaam city where I was born. Katika mji wa Dar es Salaam, ndani ya mji wa Dar es Salaam, ndani ya mji wa Dar es Salaam, where ndio mahara ambapo I was born, nilipozaliwa. In Dar es Salaam city where ni mahala ambapo I was born, nilipozaliwa. So number two, this one is what were you doing where I met you? Ulikuwa unafanya nini? What were you doing where I met you? Where, mahala ambapo ulikuwa unafanya nini, mahala ambapo nilipokukuta, mahala ambapo nilipokukuta. So number three, what was where you were? Kulikuwa kuna nini pale ambapo ulipokuwa? Kulikuwa kuna nini pale ambapo ulipokuwa, right? The last one, the critical place where you can achieve your goal is at school. Critical, crucial, important means ya umuhimu. These are adjectives. So the critical place where you can achieve your goals is at school. Sehemu ambayo, sehemu muhimu ambayo, the critical place where, sehemu muhimu ambayo you can achieve your goal, unaweza kufanikisha malengo yako, is at school, ni shuleni. So this how we say, this how we write, and this how we speak. So tumeangalia jinsi ya kutumia neno where katika sentensi zetu. So jipe mazoezi namna ya kutumia where ili uweze kutumia katika mazungumzo yako, katika kuandika. So practice will make you to be perfect. So the next one will be the word when. So don't miss this word. Thanks a lot.